Bila hofu, Dar es Salaam ndiyo nchi kiuchumi, na mkuu wa mkoa tukiimarisha Dar es Salaam na kuibua na kupunguza kero ambazo zinahusu biashara, Tanzania itakuwa sana kiuchumi, na nchi jirani kama nchi nane ambazo ziko landlocked tutavuna wateja kutoka huko, na Tanzania itakuwa ni kama Dubai au Hong Kong ya hizi nchi zinazotuzunguka. Kwa mujibu hiyo, mimi kama mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam nimebeba kero hizi. Kero si zangu, hizi kero ni za wafanyabiashara, itambulike hivyo. Na hizi kero sio kwamba tunalalamika, tunailalamikia serikali, tunakuja kufanya dialogue ya pamoja ili kwamba kuweza kuinua uchumi wetu. Pale ambapo sisi tunakosea tunaambiwa, lakini pale vyombo ambapo vinakosea au tunaona kuna matatizo yanayosababisha kukwaza uchumi tunabudi kuyaeleza. Nitaanza kero za ndani. Nitasoma kero ya kwanza. Kero ya kwanza ni ya ukamataji wa mizigo inayohusisha jeshi la polisi na TRA. Huu ukamataji unawahusu Wakongo, wa Malawi, wa Zimbabwe, Warundi, Wanyarwanda, wa Zambia na wengineo. Pia Watanzania wanaonunua mali kutoka mikoani ambao wanapopeleka mizigo yao kwenye makampuni ya usafirishaji hukutana na TRA na polisi hapo, na baada ya hapo hudaiwa risiti za manunuzi ya mizigo. Lakini kwa bahati mbaya sana, sasa hivi kuna wimbi kubwa la wamachinga ambao wanauza bidhaa Kariakoo, na bidhaa zile wanaziuza hazina thamani ya wao kuwa machinga. Ni bidhaa nyingi sana, ni wafanyabiashara wameojigeuza kuwa wamachinga, na kwa mantiki hiyo hawatoi risiti, na wafanyabiashara hao wa nje wanapokuja kununua kwenye maduka yetu wananunua kwa risiti, lakini wananunua bidhaa chache. Baadhi wanaenda kununua kwa wamachinga ambapo hamna risiti. Wakati wa usafirishaji wanakusanya pamoja, kwa hiyo mzigo unaonekana mkubwa. Kwa hiyo akifika sehemu ya usafirishaji, TRA akisema naomba risiti, inatolewa risiti ya milioni 2 au 3, lakini mzigo ni mkubwa. Kwa macho ya kawaida, hata mimi ningekuwa ni afisa TRA, ila ilingani na mzigo ule. Lakini sasa yule mfanyabiashara wa nje amenunua sokoni, anaambiwa akalete risiti zinazofanana na value ya mzigo alionao. Matokeo yake sasa anaanza kuhangaika, mzigo ule unapelekwa kituo cha polisi na mingine imepelekwa TRA. Yule mfanyabiashara anatoka Kongo, anatoka Malawi, anatoka Zimbabwe, ameshamaliza pesa za kununua mali na hoteli amesha check out. Sasa usumbufu unakuja, inabidi tena arudi hotelini aanze kuhangaika. Akienda TRA anaambiwa leta receipt, anawaambia mimi ndio receipt nilionayo. Akienda kule kwa wale wa machinga wampi receipt. Sasa imekuwa usumbufu. Matokeo yake imepelekea baadhi ya wengine kuacha mizigo vituo vya polisi na kuacha mizigo yao TRA na wakaondoka bila mali zao. Sasa wanapofika kule wanasema ukienda kununua mali Tanzania unaweza ukanunua salama, lakini usitoke na hiyo mali. Kwa matokeo yake watu wanaanza kudivert soko la Tanzania, na wengine sasa watakwenda Kampala, Nairobi, na inashangaza kwa sababu sisi tuna bandari. Moja ya kero ni hiyo, na tukatoa pendekezo. Pendekezo tulilotoa kwa hii pendekezo, kwa sababu ni lazima mfanyabiashara atoe receipt na kwa sababu iko kisheria, sasa iwe fair, wamachinga wote wanaofanya biashara Kariakoo wapewe EFD ili kwamba isiwe double standard, kwa sababu kuna watu pale wameweka wamejengewa vibanda zile meza, lakini ukienda kuangalia mzigo unaouzwa pale haulingani na umachinga, na maana yake wanauza store, na wakiuza store hawatoi receipt. Sasa watu wa madukani na wenyewe, kwa sababu wengine wafanyabiashara wa madukani wamejigeuza pia kwa wamachinga, kwa maana ya kwamba anaona sasa mimi nikiuza dukani nitatoa risiti, usumbufu na nini. Kwa hiyo anaweka meza, anamtuma mtu pale, anaweka sample. Na wale watu wa kutoka nje wanapenda vitu vya bei rahisi. Kwa wale watapunguza bei kidogo kwa sababu hawana cost ya running. Matokeo yake mzigo utauziwa kwenye meza pale. Na mzigo ukiuziwa kwenye meza pale hauna risiti, Hauna assessment ya kodi, hauna kodi ya pango la mwenye nyumba, hauna cost yoyote. Kwa definitely ili kwamba kuweza kukomesha hii ni wao wawe na EFD. La sivyo, kwa wakati huu machinga wamepewa ruhusa ya kuuza nje na kuwa na maduka yasiyokuwa rasmi, basi tungeomba zoezi la kuwakamata watu wanaonunua bidhaa kwa kusafirisha nje za nchi na mikoani lingesitishwa, ili kwamba pakawa na amani ya wao kuja kufanya biashara Tanzania. Lakini kuna swala la immigration. Swala la immigration lilielezea tena mkuu wa mkoa, kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa mkoa, hizi sio ajenda zake, zilikuwa ni ajenda za wafanyabiashara. Na mimi ninaosema hapa sio ajenda zangu, ni ajenda za wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa niseme kwa upande wa immigration, kama alivyosema mkuu wa mkoa, sisi Tanzania tumebarikiwa na Mungu, geographically tuko na baraka kubwa sana ya kutufanya kuwa matajiri, kwa maana ya kwamba tuna bandari ambayo imetuzunguka na wenzetu hawana bandari. Kwa hiyo manunuzi yao na shopping zao, hata utalii, wanakuja kutalii Tanzania. Na kwa sababu Tanzania inapiga hatua sasa hivi na magorofa makubwa na sehemu nyingi za starehe, lakini kuna amani ya kutosha. Kwa hilo nipongeze sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kumaintain na kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa na amani. Hiyo kwa kweli tunafanya vizuri na Mungu aweze kuwaongoza kuendelea kuwajibika kwa staili hiyo. Kwa maana hiyo, utalii wa ndani kuacha tu kufanya biashara, wale wanakuja kufanya biashara na kutalii. Wengine wanakuja hapa wanakaa kidogo, wanaenda Zanzibar, wanarudi, na wakija hata kununua bidhaa zetu, baada ya kununua, ukimfuata hotelini wakati unampelekea mali au kuna biashara unaongea naye, anakuambia niko Coco Beach. Mwingine anakuambia niko Bagamoyo. Ah, nitakuja kesho. Kwa hiyo kumbe wanakuja kuspendi pesa Tanzania. Sasa haiwezekani mtu anayekuja kuspendi pesa nchini kwako anafika kwenye entry yako ya nchi unampa siku 7. Matokeo yake akishapewa siku 7 akiingia ndani, wakati wengine hawako vizuri kwenye kuongea, hawajui Kiswahili wengine. Kwa hiyo baadaye anaenda immigration ku extend, kule kunakuwa na maswali mengi, umekuja kufanya nini, hivi hivi. Matokeo yake anaweza kapewa tena siku 7 zingine, au wengine wakawa rejected. Immigration wanajua wenyewe kwa nini wanafanya hivi. Lakini sasa hii kitu inatupotezea fedha nyingi sana ambazo tungeingiza kwa njia ya wageni. Na kuna wageni wengine hawapendi usumbufu. Sasa mtu amesha kuonesha kwenye entry ana dola 10,000 na akakuonesha mimi na dola 10,000 naenda Dar es Salaam kufanya shopping. Kwa nini usimpe siku 30? Ili kwamba dola 10,000 ile iishe, na akiwa hapa aagize na zingine kutoka kwao, ili kwamba Tanzania izidi kuvuna hela kutoka katika nchi jirani. Kama sisi, mimi nakumbuka nilikwenda Hong Kong kipindi fulani, mara yangu ya kwanza nikapewa siku 90, nikamuuliza rafiki yangu hotelini, nikamwambia hao wamekosea au nini? 90 days. Na nilipokaa pale nilikuwa na wiki moja tu kufanya biashara, lakini nikasema acha ni enjoy. Nikajikuta natumia extra money Hong Kong ambayo sikuifikiria, na ikabakia nchi ile. Hela yangu ilivyoisha, nilipiga simu wakati nilikuwa Botswana nilivyoanza kwenda Hong Kong. Nikapiga simu Botswana wakanitumia pesa. Kwa hiyo ukiangalia advantage ya kuweza kumruhusu mgeni ndani ya nchi ni kutumia pesa, kwa sababu pale hana mjomba, hana shangazi, pesa yake ndio kila kitu. Na umati ule wa nchi zile, ukiangalia Malawi na over 10 million people, ukiangalia Zambia 14 na kuendelea, ukiangalia Congo I don't know 45 or. Kwa hiyo ile population ikija kwetu si kwamba tu inakuja kwa sababu ya kutembea, bali inakuja kwa sababu ya kuacha robo ya uchumi wa nchi yao. Kwa hiyo niombe upande wa immigration, nimeelezea hili, na mimi nilipopokea kero ofisi yangu ya mkoa ikaratibu vizuri, ikaweka na mapendekezo yake kwamba sisi tungeomba immigration kwa wafanyabiashara wanaokuja Tanzania at least muwape siku 30 kwanza, au muwape 90 days. Sasa akifuka 90 days, then mnaweza mkamkamata mkasema sasa kama umependa Tanzania, apply work permit, apply residence permit, kuliko kumpa siku 7 na mfanyabiashara muda ni mali sana. Na Kariakoo na Dar es Salaam mnavyoelewa ilivyo busy, hata si wenyewe tunaokaa hapa. Yaani ule muda wa kwenda sehemu na sehemu sometimes unaukosa kabisa kutokana na kazi nyingi. Kwa hiyo sasa tunaomba immigration isaidie na yenyewe kukuza biashara na uchumi wa nchi yetu kwa kuwapa wageni siku 30 au zaidi wanapokuja Tanzania kwa masuala ya biashara na utalii. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze Inahusiana pia hata na Mheshimiwa Rais aliyofanya Royal Tour, ameitangaza Tanzania duniani. Watu watakuja Tanzania kwa sababu ya ile Royal Tour. Wakija Tanzania maana yake wapewe siku 7. Hiyo haiko sahihi. Kwa hiyo siku 7 ziondoke ziende kwenye siku 30 na siku 90 kama wanavyofanya wengine. Kuna swala la TRA. Kuna shida kwenye TRA kwenye mfumo wa kuloji document. Kwa mfano tumepata kero ya clearing agents wanaosafirisha magari. Unataka dokumenti zote alishakuwa nazo. Zote. Ameloji, akishaloji anasubiri TRA wa respond, wanaambia system down. Ina take wiki moja mpaka wiki mbili. Lakini gari imeshafanywa processing. Uwezo wa interneting system ile ya kompyuta hii kwenda kwenye kompyuta mwingine ili kwamba aweze kuupload inaweza kuchukua 4 days. Wanalalamika sana usumbufu huo na wanasema hili tatizo limekuwa ni sugu, inabidi sasa yule mtu awe na mtu mle ndani anayemjua, ampigie simu, bwana kuna dokumenti yangu pale, kwa hiyo kimbizana nayo. Hiyo ni kero ambayo tunayo, na hii kero inahusu sana watu wa transit ambao ndio wengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wako wa Dar es Salaam una bandari ambayo inapendwa na nchi nyingi za jirani na wanatamani watumie bandari hii, lakini kero hii imekuwa ni kero kubwa ambayo inasababisha watu wengine sasa kudivert, kuondoka kwenye bandari yako na kwenda Durban, South Africa. Wengine wameanza kwenda Beira. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe hii kero inaondoka ya system down ili kwamba tuweze kufacilitate utoaji wa mizigo bandarini, hasa upande wa transit. Lakini kuna ICDs za nje. Bahati nzuri katika awamu ya 4 tulipata mfumo mzuri sana wa serikali na ikarahisisha, ikafungua ICD za nje, yani bandari za nchi kavu. Na zile bandari za nchi kavu ziliwekwa tu makusudi kwamba makontena yasiwepo bandarini, kwa sababu bandari yetu sio kubwa kihivyo kulinganisha na meli zinazoingia bandarini na nchi ambazo zinategemea hii bandari ya Dar es Salaam. Sasa meli zinakuja kuingia bandarini, meli zikichashusha mzigo pale, zinatakiwa ule mzigo immediately utolewe pale kwenda kwenye ICD kwa sababu ni bandari kavu. Lakini kutoa furushi la container pale bandarini inaweza kuchukua 2 weeks au 3 weeks. Matokeo yake meli zinakuja zinapanga foleni kama watu wanaenda Zanzibar. Ukienda usiku utakutana kuna kama mchana bandarini, melini kule majini ni meli zile zimekaa. Lakini meli moja ikikaa hapa inaweza ikakost $20,000 au $30,000 au above. Kwa hiyo ina maana meli inakaa ndani ya wiki 4. Ikikaa ndani ya wiki 4, maana yake inatumia pesa nyingi, na zile pesa lazima ulipe wewe mlaji, mfanyabiashara. Sasa tungeomba hapa kwenye ICD, kwa maana ya ICD, container zinapokuja bandarini, tunaomba mamlaka ya bandari iziondoe zile container haraka na izipeleke ICD ili kwamba container ziweze kuwafikia watu kwa haraka na kutokana na utaratibu uliopo. Na ukiangalia hii meli sasa destination inakuja Dar es Salaam imeongezeka. Container ya dola 2800, achana na ongezeko la mafuta, ilikuwa imeshafika dola 7000 na ikafika dola 9000. Sasa hivi kwa ongezeko la mafuta imefika mpaka dola 10,000 na kuendelea. Sasa utaona destination ya kuleta mizigo bandari ya Dar es Salaam ni kubwa kuliko kupeleka bandari zingine. Kwa hiyo tungeomba mamlaka husika iliangalia hili swala ili kwamba likomeshwe, na suni meli inaposhusha mzigo, kwa sababu tuna ICD za nje, immediately zile containers ziwe uploaded na ziondoke kwenda kuna hizo ICD ambazo zimewekwa. Kuna ICD za nje, kuna shipping line, Maersk. Kuna mamlaka Tanzania inayoshughulikia masuala ya meli. Maersk pia wana shida. Ofisi ziko hapa, lakini ofisi yao ya kutoa risiti iko India. Kwa hiyo ukiloji dokumenti pale, generation ya invoice inatoka India. Inaweza kuchukua wiki mpaka wiki moja. Kitu ambacho nimeambiwa na wafanyabiashara wadau wa shipping line kwamba ni usumbufu mkubwa kwa watu wa transit pia ambao ni wageni. Matokeo yake wanaona bandari ya Dar es Salaam ina usumbufu mkubwa, wanaamua kuanza kuhama bandari, wanaenda Mombasa. Na hii kitu Wale unapokuwa umetoa container unatoa dola 2,000 kama deposit ya container. Ukisharudisha wanatakiwa kurudishie, lakini inachukua wiki 2 mpaka 3 kurudisha ile dola 2,000. Matokeo yake yule mteja anafikiri wewe, yule agent anafikiri amemuibia hela. Analalamika, anapiga makelele. Sasa akiwa na container 4 na dola 8,000 ambazo zinakaa kwao kwa almost wiki 4. Kwa hiyo mamlaka husika hii ya shirika la meli inatakiwa ikae na shipping line husika ili kwamba warekebishe hizo kero. Na kuna kero nyingine ni double auditing. Nashukuru mkuu wa mkoa umenikumbusha. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wamelalamika kwenye mambo ya auditing za kodi. Ninaamini serikali inapokuwa imeajiri, maana yake maajiriwa wa serikali wamefanyiwa vetting ya kutosha na wako qualified kwa mujibu wa sheria wa ajira ile ambayo wanaenda kufanya. Mkoa wa kikodi wa Dar es Salaam, kanda ya kikodi ya Dar es Salaam au mkoa wa kikodi ya Kariakoo au makao makuu, wote ni TRA. Sasa unakutana mkoa wa kikodi wa Dar es Salaam, kanda ya Dar es Salaam imefanya auditing kwa mfanyabiashara na ikajiridhisha kwamba this auditing is clear na tax clearance mtu akapewa. Wakati anaendelea na process zingine huko mbele, anaambiwa na makao makuu kwamba hiyo auditing ni imekosewa, tunafanya re-auditing, tunarudia. Sasa inaleta usumbufu kwa wafanyabiashara wengi sana. Nafikiri mkuu wa mkoa nakushukuru sana kwa kikao hichi, kwa sababu wafanyabiashara wamepata fursa ya kuongea moja kwa moja na watendaji. Kwa hii kitu naomba wataalamu wa kodi mliangalie. Kama meneja wa mkoa wa kikodi wa Dar es Salaam atakubali na wataalamu wake kwamba mahesabu haya ni sahihi na akayapitisha kwa mfanyabiashara, basi apate baraka makao makuu. Au kama pataonekana kuna doubt kwenye mkoa, basi makao makuu wafanye mahesabu wenyewe. Na hii mkuu wa mkoa inaleta usumbufu kwenye upande wa utoaji mizigo kontina bandarini. Kontina imetoka bandarini, imefanywa assessment, imelipiwa kodi, wakati inaondoka getini, imefika hapa katikati inakamatwa, wanasema umelipa kodi ndogo. Aliyolipisha ni TRA. Nani mwenye makosa? Aliyolipisha ni TRA. Kontina imepita kwenye assessment zote, value assessment imepita, value yule wa TRA amepitisha, mtu wa assessment of tax amefanya, lakini tayari collector amecollect na release imetoka. Sasa unakutana mzigo uko hapa, mtu mwingine anakamata, anasema leta document, analetewa document, anasema hizi hapana, zimechakachuliwa hizi. Sasa amechakachua nani? Mimi mfanyabiashara au huyo afisa TRA, huyo custom? Sasa huo ni usumbufu mkubwa sana ambao kwa kweli ningeomba mamlaka zako zijaribu kurekebisha kama nchi zingine wanavyofanya. Ukishatoka na mzigo bandarini China, kwa mfano sisi tunanunua mizigo kutoka Shenzhen, inakuja Hong Kong kwa sababu ya usafirishaji, kuna boda pale. Ikitoka Shenzhen China, ikapita boda ile ya Shenzhen, ikaingia Hong Kong, ukienda kule ukaonesha document imetoka, wewe unaenda kufanya starehe na kula bata mjini, mzigo unaenda bandarini kusafirishwa Afrika. Hata siku moja uweze kupigiwa simu kwamba hizi documentation zako haziko sahihi, kwa sababu zimefanyiwa inspection ya kutosha pale ambapo kwenye exit. Sasa na mimi niseme upande wa bandari na upande wa hii double auditing zinaendana sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa mkoa, kuna mizigo inatolewa na consolidation hizi ICD. Kule ICD tunachukua mzigo, ile mizigo inakuwa kwenye container, lazima muikate iingize kwenye kenta. Wakati kenta inakuja na document, mtu anaikamata ile kenta, anasema hizi document hapana, tukafanya assessment upi? Na wakati container ya mzigo ile iko kule ICD. Sasa huo ni usumbufu mwingine wa biashara ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii double auditing naomba tuiangalie na ikiwezekana itolewe maamuzi. Kwa kweli wafanyabiashara wamelalamika kuhusiana na hili sana. Na mkuu wa mkoa umenikumbusha sana katika jambo ambalo nimeambiwa niliongelee, nilikuwa naliogopa kuliongelea maana isionekane kwamba ni mimi ni kero yangu, lakini ni jambo ambalo ni wafanyabiashara wengi, tena wengine ni wakubwa mno, wakubwa kabisa, ambao ni walipa kodi, ni large taxpayer wa nchi hii.
Kwa hiyo mimi niseme, kwa sababu nasimamia mkoa wa Dar es Salaam na wafanyabiashara, naomba hili mlibebe. Kama TRA Kariakoo imefanya uchunguzi wake wa kutosha, maana yake ni chombo halali cha kisheria, dokumenti yake iheshimike na mkoa, lakini dokumenti yake iheshimike na taifa, ili kwamba tujenge uhalali wa wafanyabiashara kuwa na uhuru. Biashara ni ngumu sana, inahitaji uhuru, uhuru wa akili, kwa sababu kufanya biashara kunahitaji akili na kunahitaji utulivu. Wafanyabiashara wengi wanakufa kwa pressure. Mkuu wa mkoa, kama hiyo taarifa hauna, lakini fuatilia vifo vya wafanyabiashara wengi, hawafikishi uzee. Wanaofikisha uzee ni wachache sana. Wengi sana wanakufa kwa pressure hapa katikati na wanaacha mali. Kwa Kariakoo tuna ushahidi wa watu wengi ambao tunawajua wanakufa kwa pressure kwa sababu ya complication za kibiashara. Kwa hiyo unapomwona mfanyabiashara anafanya biashara, usimuongezei complication. Wewe msaidie kumtoa zile complication. Na yeye ndiyo barrier, daraja la uchumi wa nchi yetu. Hakuna uwezekano wa TRA kuongeza mapato na kama wafanyabiashara walipi kodi. Na mkuu wa mkoa, nikwambie kitu kimoja. Wafanyabiashara wangu hawakwepi kodi, mkuu wa mkoa. Wangekwepa kodi TRA wasingeongeza mapato kwa asilimia 100 na zaidi. Ila hao wachache ni kwa sababu ya miundombinu ambao wao TRA wameitengeneza, kwa hiyo inaonekana sasa wanakwepa kodi. Lakini internally ukiangalia investigation ya kutosha ni TRA wamefanya hiyo miundombinu. Na mimi niseme uwazi kwamba wafanyabiashara wanalipa kodi, na ndio maana Mheshimiwa Rais sasa hivi anakuvuna kodi kubwa kuliko wakati wowote wa awamu yoyote ile. Kwa sababu hiyo tu ya diplomacy. Unaitwa TRA Yenga, okay, kodi yako iko hivi na hivi na hivi, lakini sasa unadaiwa hii. Sasa mimi bwana, mtaji wangu umeyumba na nini, nitalipa kidogo kidogo. Wanakubali sasa hivi, wanakubali na wanalipa. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanalipa kodi, na ndio maana kodi imepanda sana. Kwa hilo lazima nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tukishirikiana sasa wafanyabiashara na idara yako za serikali, nakwambia mkuu wa mkoa utakuwa ni mkuu wa mkoa wa kwanza mkoa wa Dar es Salaam kwa kuongeza mapato zaidi ya asilimia 200. Na hilo mkuu wa mkoa inawezekana. Kodi ni halali ilipwe kwa maendeleo ya nchi, lakini kodi ikilipwa na wale watendaji wa kodi wakiwa waaminifu itakuwa ni vyema. Lakini historia inaonyesha kwa nchi yetu wale wanaokadiria kodi wanakadiria kwa maslahi ya nchi na maslahi yao binafsi. Kwa maana hiyo ni nini? Sheria imewapa mamlaka makubwa. Naomba watu wa kodi, hili ni wazo ambalo litawasaidia na nyie kuepukana na lawama. Unakutana item kama simu hii moja, labda simu hii, mtu wa kodi amepewa uwezo wa kuvalue item between labda dola 100 mpaka dola 600 kulinganisha na yeye anavyoona inafaa. Kwa hiyo mnaweza mkaleta watu 10, simu moja, katoni 20 za iPhone. Huyu mtu mmoja akalipa kodi ya milioni 100 na hiyo hiyo mtu mwingine akalipa kodi milioni 200. Kwenye soko mtakuwa sawa? Na sasa hapo ndio inazalisha mazungumzo, na afisa TRA anakuwa yuko legally, amepata baraka zote kabisa, kwa sababu sheria imempa mamlaka ya yeye kukadiria kodi kulinganisha na visi anavyoona. Hiyo inaleta utata mkubwa sana kwenye nguo na kiatu. Nguo hii labda suti hii nimevaa labda ni Giorgio Armani, ila mimi nimevaa Bucheni. Hii ni Giorgio Armani. Inauzwa Uingereza, Giorgio Armani, kwenye maduka ya Giorgio Armani dola 1500. Lakini hii Giorgio Armani China inaweza kuipata kwa dola 150. Mkadiria wa kodi hii inawezekana ikawa ni polyester, lakini kuna nyingine ni kotoni na nyingine ni wool, na zote zina taarifa tofauti za kodi. Yeye aliyoona ni huyo mtoza kodi, ina rate tofauti kama 4 za kodi. Yeye ndo anaamua, anaweza akakupiga rate kubwa, akakupiga rate ndogo, ni uamuzi wake. Kwa hiyo mtu mwenye kontina ya suti anaweza akalipa milioni 200 ushuru, na mwenye kontina ya suti mwingine akalipa milioni 500. Hapo ndio mazungumzo yanazalishwa. Matokeo yake kwenye soko hamwezi kukompiti.
Na ndiyo chanzo cha smuggling inapoanza. Umeongelea swala la vitenge, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla, na mimi nikueleze hapo. Inatakiwa sera ya kodi iainishe kila kitu na kodi yake husika kama nchi zingine wanavyofanya. Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ikishirikiana na Mamlaka ya Mapato na baadhi ya viongozi hapa wameshasafiri na kwenda nchi zingine, na baadaye wakagundua kule wanafanya kodi kulinganisha na item ile na imeandikwa taarifu yake. Kwa hiyo unajua kabisa nikipakia suit ya material haya naenda kulipa milioni 50 Tanzania. Kwa hiyo niweza wewe upakie au usipakie. Na kodi ingekuwa na wakafanya miezi 6 nafikiri ilifanywa, nafikiri utanikumbusha pale miezi 6 makadirio yale, na mapato yalikuwa makubwa. Angalieni kile kipindi walifanya majaribio, mapato ya serikali yaliongezeka maradufu, lakini yaliongezeka huku ulaji ukapungua kidogo. Lazima tuwe wawazi. Ikaonekana ile sheria haifai. So tunaongelea mapato ya nchi kwa maendeleo ya nchi yetu. Sasa niseme kwenye upande wa vitenge, Mheshimiwa Mwenyekiti, vitenge vinapita hapa vinaenda Zambia kwa transit. Lazima tuwe wawazi. Vikienda Zambia pale kuna open border, mkuu wa mkoa. Ile open border Malawi na, watu wa pale Tunduma upande wa kule na watu wa Tunduma upande wa Tanzania wanaingiliana pale. Na hata ukienda usiku wanatoka huku disco, wengine wanaingia huku, wengine wanaingia wengine. Kwa hiyo ikienda Zambia ushuru wa vitenge ni chini ya dola elfu hamsini, ni chini ya dola 20,000 au 25, kama milioni 50 hivi. Kwa hiyo analipa kule. Hapa ushuru wa vitenge ni milioni 350 mpaka 300 kwenda juu. Anaona usumbufu gani? Nitalipa dola 8,000 ya truck. Kwa hiyo akilipa kule anautoa ile vitenge, vinarudi Tanzania, vinakuja kuuzwa huku Kariakoo. Ndio maana unaona furushi za vitenge zinazoingia bandarini sio nyingi kuliko mzigo unaouzwa ndani ya nchi. Na baadhi ya wateja sasa wanaenda kununua mzigo kwa njia ya mabasi kule Zambia, wanauleta na malori. Hatuna machinery ya kutosha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kulinda kila kitu kinachoingia nchini kutokana na ukubwa wa nchi yetu. Kwa hiyo kitu kikubwa tu ni kurahisisha na kuweka sheria rafiki.